Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Madam, tumechelewa kidogo, tupe tathmini ya kile ambacho kimetokea kunako ulingo, na tumeona kwa mara ya pili Twaha anachukua ubingwa mbele ya DullaMbabe ama anachukua ushindi mbele ya DullaMbabe.
Yaani nikiwa kama referee siwezi kuliongelea hilo sana, lakini nashukuru mchezo uliisha salama.
Mchezo huu na mechi iliyopita tofauti ni ipi?
Ndio.
Maana yake tulikuwa tunaona wanashikana sana na ulipata sana changamoto.
Kutokana na mchezo ulivyochezwa, unajua wote walikuwa wanapania kile walichokuwa wanapania. Kwa hiyo kivyovyote ingechezeka, lakini mimi nashukuru mchezo ulionyesha vizuri na mpambano umeisha vizuri.
Maandalizi kama refari, unaposikia mapambano hasa haya makubwa, unaenda kuchezesha pambano la DullaMbabe na Twaha Kiduku, yapi unakuwa unayafanya na mazingatio ni yapi?
Mimi nafanya kwanza mazoezi kama mimi nakimbia sana, nafanya mazoezi gym, napiga box, nani padi, napiga punching bag, nafanya mazoezi yote ya viungo, fitness, physical zote nafanya. Mazoezi ya akili, mazoezi ya kutulia, mazoezi ya miguu kwa sababu ya uharaka kwenye ringi.
Tumemsikia kocha DullaMbabe na amesema kwamba sasa aliyebakia ni Selemani Kidunda, kwamba baada sasa ya Twaha Kiduku kumpiga Dulla, aliyebakia sasa ni Selemani Kidunda ambaye anaweza akampa changamoto. Wewe ni mdau wa masumbu kwa muda mrefu sana, unaiona vipi fight ya Selemani Kidunda na DullaMbabe?
Ni fight nzuri kama itakuwepo, Watanzania wasubiri ulaji. Hiyo fight itakuwa nzuri na itatupendezesha wote kama wana michezo na kama wadau wa ngumi. Ni fight ambayo itakuwa ambayo kila mtu hataamini kitakachotokea juu ya ringi. Itakuwa nadhani nzuri zaidi ya hiyo.
Shukrani.
Karibu sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.